Na matatizo yetu au na changamoto tulizo nazo. Kwa hiyo kupitia mkutano huu nina imani ya kwamba nchi ambazo zina vita zitakuwa huru sasa.
Amen.
Amen.
Asante sana, Mungu akubariki.
Amina.
Labda hiyo Israeli na Marekani huko na Irani wakiwa wanagombana, hayo ni maombi ambayo wewe mwenyewe unaomba au hata wa kanisa lote mlishawahi kufanya maombi hayo tangu mmefika? Mlishawahi wote kama Wakristo mkaliombea hilo au huwa unaliombea mwenyewe tangu mmefika? Unakumbuka kuna ilishawahi kutokea kitu cha namna hiyo?
Asante. Ilikuwa tu, tulifika jana jioni.
Ndio. Ndio.
Na jana jioni tulikuwa na ibada ya usiku. Tulianza ibada saa 4 kamili.
Ndio.
Na tulipata neno la Mungu ambalo liliweza kutuongoza katika maombi yetu, na katika maombi tulikuwa na mahitaji mbalimbali. Moja kabisa ya mahitaji muhimu, tulikuwa na mahitaji ya kuombea Irani na Israeli ili vita viweze kukoma. Tuliomba. Mkutano huu una takribani ya watu kama 500 na zaidi huko.
Ndio.
Tuliweza kuomba kwa umoja na kwa imani moja. Kwa mkutano huu tuna imani ya kwamba hakika ndugu zetu tunawaombea tukiwa kwa pamoja na wana maombi walio wengi wamekusanyika mahali hapa kwa ajili ya kuombea nchi za wenzetu zilizo na vita.
Amina. Amina, asante sana ndugu mtazamaji, tuna imani ya kwamba umeweza kufuatilia kwamba hapa ni kongamano la maombi. Tunaombea mambo mbalimbali, tunaombea nchi zilizoko katika migogoro kama nilivyosema, kama Marekani, Israeli bado na Irani, Lebanoni. Hizo zote ni nchi ambazo mpaka sasa hivi hawawezi kumwabudu Mungu, lakini tumepata fursa na kibali cha kuiombea tangu jana. Kama ulivyosikia msikilizaji anazungumza, huduma hiyo imekuwa ikiendelea kuwaombea wenzetu. Tuna imani itaendelea vizuri. Tukusihi na wewe mtazamaji unayeendelea kufuatia chaneli hii, usisahau kuwaombea ndugu zetu, usisahau kuombea nchi nzima na ulimwengu mzima, ili watu waache mambo maovu yanaweza kumletea utukufu shetani, wafanye mambo yanayomtukuza Mungu. Ubarikiwe kwa kuendelea kufuatia chaneli hii. Amen.
Amen.